Kwa ushirikiano na Chuo Kikuu cha Egerton wamebaini kifaa cha kuhifadhi mazao ya kilimo ili kupunguza hasara kwa wakulima wadogo na kuwasaidia wakulima kutopoteza mazao yao wakati wa mavuno mengi. Edwin John Mukora ana mengi na taarifa ama mseto wa biashara.
Ubunifu huu unatarajiwa kuhifadhi nafaka na mazao ya bustani baada ya kuvuna kwa matumizi ya baadaye au kuuzwa sokoni katika kipindi cha mahitaji makubwa, hivyo kupata bei bora ya mazao. Kwa kutumia teknolojia hii, mazao ya ziada yanakaushwa bila kubadili rangi na ladha yake. Mazao mengine huongezwa dhamana kwa kusagwa unga na kuhifadhiwa kwa matumizi ya baadaye. Mradi huu umebuniwa kwa ushirikiano wa kampuni ya Texlols.
There is a lot of wastage that takes place in the field of post-harvest, but this is a solution. We intend to use the same in collaboration with Texas and dry our vegetables during the peak period so that we can sell them when the supply is low. And by so doing, we are going to maintain good prices for the vegetables, and we are going to liaise with farmers.
Two. Congrats! I did warn you about the pop.
Kwingineko, kampuni ya mauzo ya IdeaHive imezindua operesheni zake Afrika Mashariki kwa minajili ya kuleta huduma za teknolojia na data ili kuunda mikakati ya kipekee ya mauzo kwa kampuni nyingine.
And the potential partners for the future.
Kampuni hii inajihitaji kuwa moja ya kampuni za mauzo zenye uzoefu kwa wateja kwa maudhui ya maendeleo ya taifa na Afrika nzima kwa jumla.
Any marketing solution led by data and insights is trackable, it's measurable. So they should be able and will be able to see where their money goes, the audience that they're targeting, who are they, what are their preferences, where they spend their money, and things like that. So when you package your content and deploy, you're not just shooting in the dark. But in this case, it's quite niche, it's quite targeted, and you know who exactly the audience your products will be going to.
Hatimaye, mfanyabiashara bwenyenye wa Marekani Bill Gates yupo nchini katika ziara ya msaada chini ya wakfu wa Bill and Melinda Gates unaosaidia bara la Afrika kwenye miradi mbalimbali katika kilimo, afya, elimu, usalama wa chakula. Hii ikiwa siku chache baada ya mwanzilishi huyu wa kampuni ya Microsoft kutangaza mchango wa shilingi bilioni 170 ili kuzuia mabadiliko ya hali ya hewa.
This is your contribution to the 5
Gates anatarajiwa kufanya mikutano na maafisa wa serikali na washikadau katika sekta ya kibinafsi. Edwin John Mokora, LookUpTV.